Naam, so dakta mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, moja kwa moja kutoka kaunti ya Mombasa hii leo tunakujia kutoka katika tamasha za talanta mbalimbali, imepatiwa jina kuwa ni Swahili International Awards ambazo zimeunganisha wasanii mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Hivi sasa hapa niliposimama niko nao wasanii kutoka kisiwani Zanzibar kule ambapo tunasema ni ndani ya 255, na itakuwa tunasemezana naye mawili matatu, bila kusahau kukueleza kuwa hiki ni kipindi cha Talanta na Sanaa, na leo tunapita pita kusemezana nao. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media, pengine uanze kwa kujitambulisha majina yako tafadhali.
Mi bwana naitwa Mudi Sule 94, ni mwongozaji wa filamu lakini pia ni direct, ni actor lakini pia ni mtunzi wa filamu.
Okay, tunakuona umefika ndani ya 254 kutoka maeneo ya 255. Naomba kwanza kabisa useme mazingira umeyaonaje, tamasha hii umeionaje, na ni kipi ambacho nakiona ni kipya katika sanaa ya Kenya tofauti na sanaa ya Zanzibar?
Kwanza mazingira yako poa kwa sababu mimi nishakuwa mwenyeji huku, kwa hiyo mazingira yako poa, nimeyazoea, hata pesa pia nimeanza kuzizoea, vyakula pia nimeanza kuvipokea, japokuwa upikaji, mimi napenda sana chapati na chapati za huku ni ndogo kama kisani cha chai, chapati zetu ni kubwa, lakini anyway ni mambo mazuri, mimi nimependa mazingira mazuri, lakini pia sehemu ambayo linafanyika tamasha kuna mambo mawili matatu kama yakiboreshwa, nadhani mwakani wakificha ficha baadhi ya maeneo itakuwa ni bonge moja la tamasha. Yeah.
Umefika hapa ama umewasili hapa kwa mwaliko, na ni kazi ngapi ambazo umezileta hapa kuziwasilisha katika tamasha hili?
Binafsi ni short film tatu tumenawakilisha pamoja na documentary moja hizo ambazo nimeshiriki kwa sehemu moja au nyingine, lakini pia kutoka nyumbani kule tumewasilisha karibuni short film nne. Kwa hiyo jumla ni nne ambazo zimeingia hapa, lakini ambazo nimesimamia mimi ni tatu na moja nilishiriki kama mtu wa light ya ambayo ni makala.
Kuna swali pia ambalo ni nyeti zaidi ningependa kukuuliza. Hivi majuzi tukiwa na mdahalo pamoja na washikadau mbalimbali katika swala zima la filamu nchini Kenya, wakawa wanazungumzia viwango vya filamu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, na wakawa wanajaribu kuorodhesha baadhi ya filamu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika platform kubwa kama vile Netflix na Showmax. Je, maeneo ya Zanzibar kule ni kiwango ambacho mnawasilisha nacho filamu katika platform ile ya Netflix pamoja na Showmax iko vipi ikilinganishwa na Kenya?
Kikweli Kenya wametutangulia. Wametutangulia, nikisema wametutangulia, wametutangulia kweli kweli, kwa sababu hata ukiangalia wana sinema nyingi sana Netflix wao kama Kenya, lakini sisi kama Zanzibar ambazo zimetengenezwa na local filmmaker wa Zanzibar bado hatuna hata moja ambayo ipo Netflix. Lakini kwa Tanzania zipo ambazo zimeingia, ambazo kuna dada anafanya vizuri anaitwa Seko Shamte, kuna filamu yake inaitwa Binti, na nyingine nyingine ambazo walizifanya kina Jedan Riba na kina nani wamefanya Wanene, zote zipo huko, lakini sisi kama Zanzibar bado. Kwa hiyo kwa upande wa Kenya hususa bara, nikizungumzia bara nazungumzia Nairobi na sehemu nyingine, wametutangulia kidogo kule, ya wametangulia sana. Kwa hiyo quality ya filamu zao na zetu kidogo wako juu, lakini pia ukizungumzia aina uwasilishaji wao movie kwenye sauti, upigaji picha, uwasilishaji, yani filamu nzima wanafanya vizuri sana kwa upande wa Kenya.
Sasa naomba uniruhusu niweze kuzungumza na mwenzako ambaye ameweza kuja maeneo haya pia naye atuambie. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media, naomba uweze kujitambulisha majina yako alafu tuambie unajihusisha katika kiwango gani cha filamu.
Na naomba nitumie jina ambalo naitumia kwenye hizi kazi.
Naam.
Mimi naitwa Mwenenu bin Nasib, ni mtunzi wa filamu na mwandaaji wa filamu, lakini pia director kwenye upande wa documentary.
Yes.
Yeah.
Naam.
Dashuhuri.
Na umejaribu, umeingia katika sekta ya uigizaji ama bado?
Kuigiza sio kitu ambacho napenda.
Okay.
Sio kitu kinachonishinda, lakini sio kitu ambacho napenda.
Naam. Okay. Ni kitu gani ambacho umejifunza katika sanaa ya Kenya kutokana na tamasha hizi za Swahili International Awards?
Moja kitu ambacho nimejifunza ni ule mshikamano wa local artist wa wasanii wa Mombasa pamoja na serikali. Tumeona viongozi wa serikali, tumeona vile ambavyo wanajitahidi kuwekeza nguvu kuona kwamba sanaa ya Mombasa inakuwa. Ndio kitu ambacho tofauti nimekiona sehemu nyingine. Ukienda kama Zanzibar unakuta tuna struggle kwa kiasi kikubwa kwa mitaji yetu binafsi na taasisi chache za serikali, lakini sio viongozi kama hivyo wabunge walivyokuwa wamejitokeza hapa na watu wengine. Hizi taasisi ambazo zinashughulika na sanaa kwa uchache wake ndio wanaweza wakawa. Hicho ndio kitu tofauti ambacho nimekiona.
Sitaki kufumbia macho swala zito ambayo nimelizungumza na Bwana Mudi, na nataka tu uweze kutueleza wewe kama director ama mwelekezi katika uga wa filamu. Tumeambiwa kuwa kwa sasa hivi hakuna filamu kutoka Zanzibar ambayo imeingia katika platform ya Netflix na Showmax.
Wewe kama director, maono yako ni yapi katika miaka ijayo?
Mimi kama mtunzi, director, huwa mara nyingi nafanya kwenye documentary na karibuni filamu nilizoandaa zote zimeingia kwenye matamasha makubwa, tukiacha ile imeingia kwenye ZIFF na mingine. Ni kwamba ni kinachotupita kwa watu wengine na Zanzibar ni budget fund. Wenzetu wana mashirika ambayo yanatoa hizo budget za kuweza kutengeneza kwenye kiwango ambacho kinastahiki. Sisi tunaminyana zaidi na mifuko yetu na wawekezaji wadogo wadogo wa pale Zanzibar ambao wanatusaidia kupush. Kwa hiyo hata kama una mawazo makubwa vipi au hata kama una vision ya filamu kubwa kwa kiasi gani, lakini mwisho wa siku utarudi kutengeneza filamu kutokana na budget inavyosema. Si unanielewa? Mimi toka nianze natengeneza short film, japo zote zinaingia kwenye matamasha na natengeneza na makala, si kwa sababu tu ya kupenda niishie hapo, lakini mawazo yote ambayo naona yako kwenye feature film yanahitaji bajeti kubwa, yanahitaji fund ambayo sioni kuwa nayo. Kwa hiyo hapo ndo sehemu ambayo naona tunazidiwa, tunatanguliwa, si kimawazo, si uzuri wa madirector au maproducer au watunzi na mawazo yao. Fund wenzetu wana mfuko, kuna sehemu wanapata fungu la kuweza kufanya vile vitu wanavyoviwaza, sisi tunakwama hapo.
Asante sana ndugu yangu kwa kuweza kulonga na Talanta Mwanza Media. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kujionea, hao ni washikadau wa shughuli nzima ya filamu kutoka kule Zanzibar, na tumekuwa tukisemeza nao mawili matatu. Acha tugandegande kidogo tuone kama tutaweza kusemezana na wasanii wawili watatu, kisha tufungashe virago tuweze kuachia program zingine ziweze kuchukua anga ya Talanta Mwanza Media. Mimi nafahamika kama Ndala Francis Dennis. Na mpenzi mtazamaji, bado tupo ndani ya Talanta na Sanaa. Kama nilivyokujuza hapo awali, hii ni familia ya wasanii na tunazidi kusemezana na wasanii ambao tupo nao hapa. Karibu sana dadangu ndani ya Talanta Mwanza Media. Naomba uanze kwa kujitambulisha majina yako kwanza.
Ninaitwa Helen Nyangasi, jina langu maarufu natumia kama Queen Mama. Mimi ndio meneja wa Sifa Awards yenye iko hapa mahali ya leo, mahali hapa siku ya leo. Yeah.
Kwa sababu umetujuza wewe ni meneja wa Sifa Awards, ningependa utuelezee ni kipi ambacho kimekupelekea wewe kuhakikisha kuwa unazileta talanta pamoja na kuweza kuandaa tamasha hii kwa ajili ya kupeana awards.
Tulikaa chini kama mameneja wa Sifa Awards, niko na CEO wangu, na tukaona kwamba Mombasa hii vijana wako na talanta nyingi sana, na tukawa tunafikiria ni nini tunaweza kufanya ili kuleta hao vijana kwa pamoja kwa sababu ya talanta yao. Then tukakaa chini tukacome up na kitu inaitwa Sifa Awards. Sifa Awards inamaanisha Swahili International Film and Festival. Tulianzisha, tulifanya first edition ambapo ilikuwa last year, na hii ni second editions, ambapo tunaleta vipaji pamoja, tunawapatia link, wana submit movie zao kwenye madirector za ngazi ya juu kama Netflix, Mnet, na kule Tanzania waliobobea. Wakisha submit wale wanaangalia, then wanatuletea washindi ni akina nani. So sisi tunapanga tamasha kama hili, tunanunua awards, tunatafuta pesa, tunawaita pamoja, tunawapatia hizo awards pamoja na pesa, ili at least zile pesa ziwasaidie kuendeleza kipaji chao cha sanaa.
Na pengine tu swali la mwisho kwa sababu ya muda, nataka niunganishe mawili uweze kuniambia. Kwanza kabisa, kumekuwa na lugha ya kuwa kaunti ya Mombasa ama maeneo ya taifa la Kenya kumekuwa na awards ambazo ni za kujitengenezea ili kujipatia. Nazungumza hivyo nikinukuu maswala ya watu fulani kuwa kumekuwa tuna awards za kuwa tunasambaza link, watu wanapigiwa, mwisho wa siku tunapata awards kwa sababu mimi ni maarufu na si kwa sababu mimi nina uwezo wa kufanya kazi safi. Mmefanya vipi kuepuka hicho? Kisha ukishanijibu hilo kwa haraka haraka, nitaomba tuweze kunieleza baada ya kuwa Sifa Awards imepeana awards hizi, tutarajie nini baada ya hapo?
So sisi, unajua, ingelikuwa ni sisi wenyewe tunaangalia then tunachagua, tungepatia mtu pengine kwa kujuana na si kwa sababu ya kazi, na ndio maana tunazituma katika mashirika makubwa kama Mnet na Netflix so that watuchagulia hao washindi, maana hawawajui.
Then
Wako hapa Mombasa na tunazituma kule, so hawajui hawa wasanii, hawajui ni wa wapi, so tunawaambia wajaji kihaki, so wanatupatia, wanakaa kama directors like 20 of them, wanaamua na wanafanya vile, wanaturegeshea majibu kama sisi. Yeah.
Aya, asante sana kwa muda wako. Acha niruhusu niweze kuzungumza na wasanii wanaochipukia. Anataka kuja wa kwanza. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media. Hichi ni kipindi cha Talanta na Sanaa. Pengine uanze kwa kujitambulisha majina yako kwanza.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Rachel Shakes aka Melody Queen, wananifahamu kama hivyo. Kwa sasa hivi nimetoa nyimbo zangu tatu, Nenda, Changanya na Nimezama, ambapo ni latest. Yeah.
Okay, kabla uweze kuniambia niende na unichanganye na uniambie ni latest, naomba tu uweze kunielezea unaionaje award hii na kwako inakujenga vipi wewe kama msanii?
Award, mimi kama msanii Endapo nikiipata au msanii yote akipata, ni inaonyesha kwamba inampatia msanii motisha wa kujikakamua na kujiongeza katika sanaa. Unajua sanaa sasa hivi, sanaa ni kama mojawapo ya kujitafuta mtaji wako ya talanta hela ya.
Share majina yako kwanza.
Kwa majina naitwa Pion, IG official Pion, YouTube Pion, Facebook Pion, kila pali Pion.
Okay, kwanza kabisa unafanya mziki aina gani na tamasha hii inakujenga vipi wewe kama msanii?
Kwa hivi sasa mi nafanya mziki wa mapiano. Na tamasha hili limenijenga kuonyesha kipaji changu ambacho nilikuwa nimekiweka kwa muda mrefu na sasa nimekitoa.
Okay, shukran sana, naomba uniruhusu niweze kusemezana na huyu. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media. Hichi ni kipindi cha Talanta na Sanaa. Naomba uanze kujitambulisha majina yako kisha utueleze sanaa hii ya leo ama tamasha ya leo inakujenga vipi wewe kama msanii?
Yeah, mi kwa majina naitwa westernsha.com producer. Na leo nilikuwa nimekuja kumleta msanii wangu ambaye umetoka kuongea naye hapa, anaitwa Pion. Na tunafanya kazi zetu under Shelly Production, STS Music. Tuko maeneo ya pale ofisi ya Jara. Ya, tunaalika watu wote, na kuhusu hii performance ya leo imenijenga pakubwa sana kwa sababu I think also ulikuwa hapo ukimwona huyu dem, ile kipaji ameonyesha, yani imenipa motivation ya hali ya juu sana kuonyesha kuwa she's the right person. Yeah, na tunampush to the next level. Yep.
Okay, sasa asante sana. Mpenzi mtazamaji, niruhusu niweze kuzama kidogo kisha nirejee kwa sababu naona mazingira ya Mombasani kidogo yanajaribu kunipiga chenga, lakini nazama kidogo kisha narejea. Unatambulika kama nani kwanza binti?
Kwanza kwa majina naitwa Lynn Sanayan, aka Bossy Queen. Yeah, that's my name yenye unaweza nipata nayo mtandaoni. Yeah.
Ulianza sanaa hii ya uvixen lini na kwa nini ulianza?
Vixening, modeling, it's my passion. Yeah, si eti mtu amenifundisha. It's my passion. When I model, when I vixen, I can feel it. Yeah, so wale watu kule nje wenye wanatamani kwa models, vixen, just jitume. Yeah, jitume, usingoje hadi mtu akuja kuambia ama ungoje nini. Just go for it. Yeah.
Kwa sababu kila siku tunasema talanta na sanaa ni kipindi ambacho ni familia ya wasanii. Kuna swali ambalo nataka kukuuliza kwa sababu ni nyeti, sijui utalichukuliaje. Kumekuwa na dhana ya kuwa mavixen wanachukuliwa kama watu ambao, niruhusu nitumie jina hawara, tafadhali. Kunradhi kwa mpenzi mtazamaji. Kwako unaichukuliaje vixen wewe, kwako ikiwa sanaa?
Mimi vixen naichukulia kama ni kama sanaa. Yeah, ni kama tu mtu kule nje mwenye anaimba, mwenye ana dance, mwenye anafanya sanaa ingine yoyote. Yeah, so like msichukulie kama vixens ni hawara ama nini. Just wachukulie tu kama artist mwingine kule nje mwenye anaimba.
Hii tamasha inakujenga vipi na matarajio yako ni yapi wewe kama kijana?
Yeah, hii tamasha inanijenga sana sababu pia nimetambua kuwa ni kipaji na kipaji hulipa. So nimeichukua kama ni kazi kwangu, mbali na kuwa nasoma. So inanijenga sababu kila nikienda kuimba mahali watu wananimotivate, ninaona kuwa oh, hichi ndo kipaji ambacho mimi Mungu kanibariki nacho na pia kina kipato. So it's a source of income na pia kinatujenga kimaisha, kutukimu kimahitaji yetu na pia ni talanta kwetu.
Pengine niseme asante sana kwa muda wenu, nitafanya mikakati nione kama tunaweza kulonga pamoja kwenye exclusive interview tukiwa tumekaa nanyi. Asanteni sana watu wangu. Mpenzi mtazamaji, hii ni familia ya wasanii, bado tunasemezana. Nikukumbushe tunakujia kwa hisani ya Talanta Mwanza Media, nikiwa na mwelekezi babu kubwa zaidi Rich Stevesti ambaye anahakikisha kuwa picha na sauti zinakujia kwa njia mubashara zaidi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ningependa kutia kitone ili niweze kumeza mate kidogo, kisha nitarejea tupate taswira tu kamili ya maeneo haya yalivyo kwa ndani, tamasha hizi zikoje.